Njombe ni mkoa ambao una maendeleo ya kiuchumi. Njombe ukienda kwenye masuala ya madini, Njombe inakuwepo. Ukienda kwenye masuala ya misitu, Njombe ipo. Ukienda kwenye masuala ya kilimo, Njombe ipo. Na ukienda kwenye masuala ya biashara, Njombe ipo. Nawaambia wananchi wa Njombe, kumetokea matapeli na udanganyifu mkubwa unaoendelea hapa Njombe. Ukitaka kununua kitu cha thamani, hakikisha umejithibitishia hayo mambo wanayotaka kukufanyia ni kweli, na usikubali ukaingiza hela kwa sababu ya kuwa unaingiza hela kidogo zitakuwa nyingi, hapo umepotea. Na usikubali ukaambiwa tunakuuzia kitu fulani bila kukiona na bila kuona mashahidi, ukatoa hela tu pasipokuwa na utaratibu. Njombe kumeingia utapeli, na utapeli huu unafanyika katika viunga vya madhehebu ya dini fulani fulani humu Njombe, na baadhi ya viongozi wa dini wamefanyiwa utapeli, kwa sababu viongozi wa dini ni wapole, ni watu ambao ukiwaambia wanakusikiliza, na utajikuta matapeli wengi wengi wameweza kusoma hata elimu ya dini, wanaijua vizuri kabisa. Kwa hiyo jinsi ya kukuteka wewe ni rahisi kwao. Kwa hiyo tunawasihi mtu asikwambie eti ni utaweka hela fulani kidogo zitakuwa nyingi. Huo ni uongo. Utafanya jambo hili likishafanikiwa utapata pesa nyingi, ama utapata kitu, biashara yako itafanikiwa. Huo ni uongo. Matokeo yake mtakuwa mnajiletea matatizo. Sasa hivi hapa kituoni tumekamata watu ambao wanahusika na matukio mbalimbali ya utapeli. Unasikia kuna mchungaji katapeliwa milioni 261. Unastukia kuna mtu wa kawaida ametapeliwa milioni 75. Hizi ni pesa ambazo zimetoka kwa watu na hawa watu wanazihitaji hizi pesa. Maendeleo hayaji kwa dhuluma. Maendeleo yanakuja kwa kufanya kazi. Na kama wewe umewaza kuwa Njombe inaendelea kiuchumi, uje ufanye utapeli wa aina hii, tayari hatukubaliani na swala hilo. Wananchi wa Njombe, amkeni! Utapeli umeshaingia Njombe. Na ninawasihi msijiingize kwenye kupata utajiri wa haraka haraka, ni matatizo. Usijiingize kwenye share ambayo anakuambia tuna kampuni itakupa pesa haraka haraka, umeliwa. Tunawaambia msijiingize, nina shamba kubwa la miti limekomaa, twende ukalinunue. Umenunua shamba la kijiji. Usijiingize ukasema kuwa ninaenda kununua kitalu cha kijiji cha madini, makaa mawe, nini na nini. Hivyo vitalo vyote vina wenyewe. Kaka, changamka, ambiwa elewa. Kama huwezi kusoma hata picha uoni, changamka. Tunawasihi wana Njombe, angalieni. Anakwambia weka shilingi milioni 2 zitakuwa milioni 10. Yeye je, siangeweka akapata? Kwa nini akwambia wewe uweke? Changamkeni, utapeli umeingia. Tunawaambia hivi wananchi, msije mkapata taharuki na msije mkapoteza vitu ambavyo mmevitafuta miaka mingi, vinakuja kupotea kwa masaa, kitu ambacho kinatusikitisha na kitu ambacho kinatupa taharuki, na mtu mwenyewe mnajikuta kuna mambo mengi yanakuja kutokea. Mara unasikia mtu amejinyonga, mara unasikia mtu tu amelala amefariki. Ni vitu kama hivi wanavifanya watu kwa siri, alafu hawavisemi. Acheni kujiingiza kwenye mikataba ya ovyo ovyo, na kama mtu anataka kuchukua hela yako, andikishianeni na hakikisha kile unachotaka kukipata ukione. Usikubali tu kuambiwa eti tutakupa milioni 10 kwa ukitoa milioni 2. Sasa milioni 10 itapatikanaje alafu wewe unatakiwa utoe milioni 2? Tunawasihi wana Njombe, changamkeni. Huu uchumi tuende nao kwa taratibu zinazotakiwa. Huu uchumi utaingiliwa na watu wengine ambao ni matapeli. Kwa hiyo tunawasihi wana Njombe, utapeli huko Njombe, changamkeni.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.